Bado namba yako.
Mbona mbanguna ushasahau ulivyokuwa huko kwenu timu yenu ya kwenu huko kwa siala
Ya, muda sasa nimekosa. Simu nishabadilisha.
ni wewe badilisha nao.
Wewe una namba?
Sina.
Lete niwekee basi. Oya, makapu yule anakuja.
Huku kwenu. Makapu.
Msubiri yule. Anahojiwa.
Mwambie
Mimi rafiki yangu siwezi kuongea kabisa.
Mimi.
Yaani siwezi.
Sasa basi tunaongea, kwani kuna tatizo gani?
Mwambie namsalimia sana.
Hapo si wenyewe tunaongea hivi si.
Pesa kila siku mimi napiga cheki.
Nani asipate pesa?
Shika basi.
Hapa basi tunapiga story tu bana.
Andika basi.
Si kawaida tu tunapiga story.
Alete kwenye simu bwana, ndio kitabu mimi na saini bwana.
Mateo, mbona hivyo unaninyanyasa?
Kwani kesho naondoka saa ngapi?
Mimi
Sisi.
Alafu kesho mnaondoka saa ngapi kwani?
Si.
Au itakuwa asubuhi sana?
kafi
Nafikiri saa 3.
Saa 3 eh?
saa 6 anaondoka saa 6.
Saa 6?
Saa 6.
Ah.
Ndio nitakiwa tunikadeki.
Ah,
Bwana, wewe utanipigia chukua namba yangu, unanipigia simu.
Tutakutana. Nasikia.
Haya poa. Wewe chukua namba yangu.
sikia basi, sikia basi.
Chukua.
Sema sikia, sikia. Sema neno lote. Unajua wewe yani watu wengi wamekuangalia sana. Sema mwenyewe unashindwa kuelewa. Yaani ndio kitu ambacho mimi unanichanganya.
Sasa nakuchanganya vipi tena?
Aya, kwa mfano swali dogo tu. Labda umejisikiaje kwa furaha ambayo mko nayo leo japokuwa mmeweza kutoka katika Mapinduzi Cup? Umeonyesha kiwango kizuri sana katika Mapinduzi Cup.
Haya twende, unavyotaka wewe ndio hivyo hivyo.
Unajisikiaje labda na umewezesha kiwango kizuri na watu wengi wanakutizama, labda wewe hii kwako unaionaje kwa mwaka huu mpya wa 2019?
Najisikia furaha sana. Kutokana na mashindano ya Mapinduzi, tumekuja kushindana, lakini ni kama jumuiya moja ya mazoezi kujiandaa na kwenda kwenye ligi kufanya vizuri. Kwa hiyo wachezaji wengine wamepumzishwa, tumekuja sisi tumepambana, lakini risk ilikuwa sio yetu.
Labda plani ya kocha labda ameweza kupeleka kikosi kingine huku Zanzibar na kikosi kingine kipo kule kwa ajili ya michuano ya ligi kuu Tanzania bara. Labda wewe unavyoona mmepoteza huku Mapinduzi, kikosi kilichobaki kule kinajifua, je, unaona kuna namna yote mnaweza mkachukua ubingwa na ligi kuu Tanzania bara?
Namna ipo. Namna ipo, wale mwalimu kaona watu wengine waende huku, wengine waende huku, wala wapumzike kujiandaa na ligi. Sasa tumefocus kwenye ligi, tunautaka ubingwa na Mungu akijalia inshallah tutachukua ubingwa.
Lolote kwa wana Yanga sasa.
Wala Yanga wasivunjike moyo kwa haya mashindano, wasivunjike moyo. Tumekuja tumepambana, lakini risk ilikuwa sio yetu. Tunafocus sasa kwenye ligi kwenda kutetea taji letu na kurudisha mikononi kwetu.
Basi inshallah kila la kheri.
Ya, asante.